Jina langu naitwa Leo Ngowi, ni kaimu katibu mtendaji wa Baraza la LATRA CCC. Baraza la Ushauri la Utumiaji wa Huduma za Usafiri Ardhini LATRA CCC lina wajibu wa kulinda haki za mtumiaji katika sekta ya usafiri barabarani. Baraza hili limefarijika sana kwa kauli au agizo la mkuu wa mkoa wa Simiyu David Kafulila alilitoa hivi karibuni la kupiga marufuku magari yana mchomoko. Na agizo hili limekuja kufuatia ajali mbalimbali ambazo zinasababishwa na magari ya aina hii. Faraja yetu kubwa ni kwamba abiria sasa ataweza kuepuka hizi ajali ambazo pale inapotokea anapotumia magari haya madogo, basi ile ajali inapelekea madhara makubwa, ikiwepo ni pamoja na kupoteza maisha. Kwa hiyo tunasema kwa kweli tunaunga mkono agizo hili, na sisi kama baraza tunasema sasa itoshe tu kusema kwamba kwa kweli magari madogo kwenye njia kuu basi. Lakini la pili ni kwamba abiria wafahamu kwamba pale wanapotumia magari haya madogo kuna athari nyingine zaidi ambazo ni tofauti na hizi za ajali. Athari nyingine ni kwamba watu wengi wanajirunika kwenye yale magari. Kwa hata hewa, mfumo wa hewa ndani ya magari yale ni mdogo. Lakini abiria pia hukosa haki ya kusafiri pamoja na mizigo ndani ya magari yale. Kwa hiyo kama baraza tumeona kwa kweli hili jambo limekuja wakati mzuri, na tunatoa wito sasa kwa abiria kuhakikisha kwamba pale tunapopata magari makubwa tuyatumie magari kwenye hiyo mikoa, na tunaomba kuwa mikoa mingine yenye magari yanayotumia aina ya mchomoko basi na wenyewe wapige marufuku matumizi ya magari hayo, na abiria waache dhana ya kwamba tunataka kusafiri haraka, kwenda haraka bila kuangalia athari ambazo zinaweza kutokana na matumizi ya vyombo hivi. Na tunaendelea kutoa wito kwa LATRA wenyewe na jeshi la polisi waendelee kusimamia vyema maagizo ya mkuu wa mkoa, lakini pia na kusimamia kwa taratibu ambazo zinatumika katika sekta ya usafirishaji. Aidha, kwenye miji mbalimbali tumeshaona kwamba kuna vyombo vingi vya usafiri kama bajaji. Hizi ni pikipiki za magurudumu mawili na matatu. Abiria walio wengi pia wamekuwa na tabia ya kutumia vyombo hivi. Vyombo hivi jamani sio salama kwenye njia kuu. Pale ajali inapotokea, athari huenda kwa mtu moja kwa moja. Sasa ile haki ya msingi ya usalama ya abiria anaikosa, lakini pia abiria huyu huwa yeye ndio anakuwa kichocheo kwa kufikiri kwamba chombo kidogo kinamfikisha haraka bila kuangalia hizi athari nyingine za ajali. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa miji yote, kwa njia zote kubwa, hasa kutoka Dar es Salaam, kwa mkoa wa Dar es Salaam tumeshaona kwamba bajaji zinatumia njia kuu nyingi, kuanzia Mbezi kuja mpaka Manzese. Bajaji ni nyingi. Zile bajaji hazina sifa za kusafirisha abiria wengi kwenye hizo njia. Mabasi yanayopita kule ni mabasi makubwa, yana mwendo kasi zaidi wakati mwingine. Kwa pale ajali inapotokea basi itakuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa abiria, si kwa Dar es Salaam tu, bali kwa maeneo mbalimbali nchini, tuhakikishe kwamba abiria tunatumia vyombo ambavyo vina sifa kubwa kwa kusafirisha abiria kwenye hizo njia kuu. Lakini kwa kweli tuache kutumia hivi vyombo vidogo kwenye njia kubwa, kwa sababu athari za ajali ni kubwa. Hima abiria, tusaidiane wote.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 580 000.